Mengi, sio yote, nimechukua kama sita tu.
Ndio. Ndio, kwa mfano
Miongoni mwa hayo sita ni ipi yale ya mkazo?
Sikuchukua katiba, sikuchukua
ni kwa nini pengine la katiba kulichukua kabisa?
Yale ambayo mmeyachukua sasa.
kwa sababu bado ni pevu.
Ukisema pevu unamaanisha nini mzee?
Bado tuzungumze kwanza, bado.
Taifa linazungumza katiba sana sasa hivi.
Ndio, lakini wakati gani? Mimi sikufika huko. Lakini maridhiano ni kitu kizuri sana, na nimemwambia Mheshimiwa Rais ameanza kitu kizuri sana. Kikiendelezwa, kwa sababu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi
Ndio.
kulikuwa na lengo la kustawisha demokrasia nchini na sio kujenga uhasama miongoni mwa vyama vya siasa. Na nimewaeleza historia ya sheria ya vyama vya siasa, na nyinyi lazima mjue. Kama unataka kuielewa, nenda ukasome kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 2 cha sheria ya vyama vya siasa, halafu usome ibara ya 20 ibara ndogo ya 2 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, ndio utaelewa. Lakini niwaambie kwa ni hivi, hatukutaka kupoteza mafanikio yote mazuri yaliyopatikana chini ya mfumo wa chama kimoja, na ndiyo maana uamuzi wa Chama cha Mapinduzi wakati ule na serikali yake ilikuwa ni tuhakikishe, wakati ule mimi ni mwanasheria mkuu wa serikali, hapana, nilikuwa naibu kwanza. Mheshimiwa Warioba nani Lubuva, Jaji Lubuva ndiye alikuwa, mimi nilikuja kuwa mwanasheria mkuu 93.
Yana. Sasa.
Maagizo ya chama pamoja na serikali ilikuwa wanasheria, kwa maana wao sio mwanasheria mkuu, tuhakikishe yale mazuri yote yanalindwa. Na ndiyo maana vifungu vile nimewapeleka vinasema hivi, tulinde kabisa kabisa umoja wetu kama taifa, tulinde swala zima la haki, tulinde swala zima la umoja wetu wa kitaifa. Haya yote vyama vya siasa vinavyotaka kufanya kazi ya siasa nchini ndio vinayasimamia.
Lakini haya pengine yanaweza yakalindwa ndani ya katiba, na ndio maana sasa hivi taifa linazungumza kuhusu katiba mzee.
Na ndio hata katiba inayokuja mtakayoipata, mambo mazuri ya nchi yako, ya taifa lako, lazima uendelee kuyalinda. Ningelikuwa na muda ningeliwaambia mkasome pia hata katiba inayopendekezwa ina mambo mazuri. Tatizo letu ni hivi, ningewaulizeni katiba ya sasa ya Tanzania, wewe unaifahamu?
Ndio.
Nipatie sura ya 7 inaongelea mambo gani?
Inaongelea mambo ya masuala ya haki, usawa.
Sura ya 7 ya katiba inaongelea nini? Sikulazimishi kukariri, Lakini ndio haya nawaambia.
Ndio.
Wananchi wengi hawafahamu hata katiba ya sasa inasema nini. Tungelianza utaratibu wa kuelimisha wananchi wetu yaliyopo. Lakini pia nimewaambia kwa nini katiba inayopendekezwa mpaka sasa sijaona hata makala ikiandikwa wakachambua kuonyesha Watanzania tofauti ya rasimu ya Jaji Warioba tofauti na katiba ya sasa, ili watu wajue. Lakini wanapelekwa tu, tunaambiwa oh, katiba, tunataka katiba mpya. Katiba mpya ndio kwa utaratibu upi? Mimi nimejaribu kueleza, lakini huwezi kulazimisha mawazo yako.
Sasa Chama cha Mapinduzi kinasema twende na katiba pendekezwa. Wewe unasemaje? Wengine wanasema kwamba turudi kwenye msingi wa katiba ya Warioba.
Sijasikia mimi. Mimi sijasikia Chama cha Mapinduzi kimesema lini?
Tulifanya mahojiano na Chama cha Mapinduzi, msemaji, wiki mbili zilizopita, akasema kwamba ni sahihi tukienda na katiba pendekezwa, lakini wengine wanasema ndio.
Lini? Aha, ukiniuliza mimi sio msemaji wa chama, lakini ukiniuliza mimi kama mwanasheria, huwezi ukaniambia tuanze kwa rasimu ya Warioba. Tulishavuka huko. Unaanza na kile ulichonacho, unachambua yaliyomo, mapungufu yake, mazuri yake, unawaambia Watanzania. Wanipata hapo?
Lakini mengi yaliondolewa ambayo yalikuwa ni msingi wa maoni ya wananchi.
Niambie kama lipi? Kama lipi?
Swala ya serikali tatu, mfumo wa maadili,
Sasa hayo unaingia nianze na hilo la maadili.
tunu zile za
Tuanze na maadili. Tatizo la kazi nzuri iliyofanywa na commission yetu ya Jaji Warioba
unaweza kuangalia pale, ndio.
ni hivi:
Ndio.
walitaka kuingiza mambo ya sheria ndani ya katiba. Sheria huwa zinabadilishwa kila wakati, katiba huwa haibadilishwi kila wakati. Ukiingiza maadili leo, mnasema ukiwa na ng'ombe 40 lazima ufanye hiki, kesho zikipungua si lazima ukaibadilisha sheria, iko kwenye katiba. Sasa hatuendi hivyo, ndio maana tukasema mengi mazuri hayo mtayakuta kwenye sheria ya maadili. Kwenye katiba tuweke ile misingi peke yake, wanielewa? Sasa hii ya uliosema sijui umeipata wapi.
Serikali mbili na serikali tatu.
Mimi masuala ya vyama, sera za vyama tuviachie vyama. Mimi naheshimu misimamo ya vyama, lakini kama Mtanzania lazima uangalie kipindi kile tume ya katiba inatafuta maoni ya wananchi, zile zilizoitwa kero za muungano zilikuwa nyingi sana. Leo ni kuuliza zimebaki ngapi? Zimebaki 3, 2. Maisha ya taifa lolote ni dynamic. Haipoi kama ugali. Na ndio maana tunaomba sana Watanzania tulielewe hili. Sasa muundo huu umedumu miaka sasa mingapi? 58. Sio kitu kidogo Watanzania. Sidhani kama binti yangu ilikuwa imezaliwa wewe. Kwa hiyo tuheshimu haya, lakini tunapotofautiana tutofautiane kwa hoja, sio kwa kupigana. Na ndio mambo ya maridhiano, kujenga, tuwe na staha, tuvumiliane. Ndio hiyo tu.
Okay,
Nimeongea sana.
Mheshimiwa Chenge, kuna swala la Tume Huru ya Uchaguzi. Wewe una swali gani katika eneo hili?
Mimi ni eneo nimeongea sana. Eneo hilo nimeliishi wakati nahudumu kama mwanasheria mkuu wa serikali. Nimewaomba kama ushauri wangu tu, mimi ni mshauri tu, wanataka maoni yangu. Nimewaomba sana wachukue mapendekezo ya muundo na utaratibu wa uteuzi uliomo kwenye tume, kwenye rasimu ya katiba inayopendekezwa. Na sababu zangu ziko wazi. Huwezi kuingiza wanasiasa kwenye chombo hicho kama inavyoombwa. Huwezi kumkwepa rais katika shughuli hiyo. Hata ungelikuwa na rais ambayo sio mtendaji, kiongozi wa serikali, lazima uteuzi utafanywa na rais ambayo ni head of state. Kwa hiyo ya rais kuteua haikwepeki, lakini utaratibu gani utumike hapo sawa. Tumejaribu kueleza, tumependekeza sisi kwenye katiba inayopendekezwa utaratibu mzuri tu, watu waombe wanaodhani wana zile sifa zilizotajwa kwenye sheria ile, kwenye hiyo katiba inayopendekezwa, waombe wachujwe na ile kamati ya uteuzi ile. Ndio nimewaambia turudi huko. Hiyo ndio itatujenga heshima kwa tume hiyo, kwamba haina sura ya nini? Ya siasa.
Mheshimiwa, nilikuwa naomba niulize kuhusiana na sheria. Ulikuwa mwanasheria mkuu, kuna baadhi ya sheria zimekuwa zikilalamikiwa, kwa mfano sheria ya habari ya mwaka 2019.
Nenda straight moja kwa moja. Kama ipi? Hainihusu hiyo mimi. Haikunileta hapo.
Jamani, nashukuru.
Asante, asante sana.
Unaona jambo?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.